Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Kamwe hakuna msemaji mwenye roho ngumu kama Ahmed Ally.
Bwana mtazamaji wetu, tunakuletea kipindi kizuri kabisa leo. Tutazungumzia masuala mazito yaliyopo pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tupo na watu ambao wanatupa nguvu sisi kukuletea matangazo haya. Hawa si wengine ni Furaha Hardware kutoka pale Kibaha maili moja, ambapo wana vitu vizuri sana ukitaka masinki
Ya bwana, hawa Furaha Hardware hawa bwana. Hii ni familia mpya kabisa ambayo inapatikana hapa Costa TV.
Mpya kabisa, sponsor katika Costa TV ndio.
Unajua tulipata nafasi ya kuwatembelea bwana, hawa jamaa wana vitu hatari sana.
Ndio. Hatari.
Na uzuri mmoja bwana, hawa Costa hawa wanakupelekea vitu popote ulipo katika jiji la Dar es Salaam. Popote ulipo. Hapa kama unataka kujenga nyumba yako kwa sababu tunazungumzia hapa hardware zote.
Ndio.
Tunazungumzia matanki ya maji, tunazungumzia mabati ya aina zote, tunazungumzia masinki ya chooni ya aina zote ya kisasa, tunazungumzia tiles za kisasa, tunazungumzia aina zote za mabomba unazozijua wewe, tunazungumzia kila kitu ambacho kwa sisi ambao tunajenga.
Ndio, ya maji yale makubwa na madogo. Ndio, makubwa na madogo ya kisasa. Ndio.
Mimi nishawapa oda yangu kabisa, nimewaambia nyumba yangu iko mikononi mwao.
Ndio.
Yaani swala zima la kufanya finishing ile kwamba wana taa za kisasa za kufunga zile ranger ring zile za kuning'inia zile design tofauti tofauti, mafeni ya tofauti tofauti, wanauza vioo vya design tofauti tofauti. Na kikubwa zaidi kaka, hawa bwana wanatoa ofa kubwa sana kwa wale ambao watapiga simu kutoka hapa kwa bwana, sisi tumepata taarifa zako kutoka Costa TV.
Ndio. Yes. TV.
Pale kuna 10% discount wanapata pale ndani.
Ndio. Discount.
Kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo kuwapigia simu bwana, hawa namba zao za simu ni 0718 50 29 66, 0718 50 29 66.
0718 50 29 66, 0718 50 29 66.
Namba zinapita hapa chini hapa.
Namba zinaonekana.
Hapa chini hapa. Ipo hii hapa chini Furaha Hardware.
Furaha Hardware.
Na hawa bwana ndo mabingwa kweli kweli wa Dar es Salaam na Pwani wa kusambaza vifaa vya kisasa.
Tuna
Bwana, vifaa vinatoka Italy, vinatoka Uturuki, Ujerumani pamoja na Uingereza.
Ndio. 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 Uingereza. Pari.
Kwa ndani humo ukiingia kwenye nyumba iliyomalizwa na Furaha Hardware kwenye finishing. Kaka nisahau, wana rangi za kisasa hawa, hakuna mfano.
Ndio. Tena rangi zile ambazo hazipauki pauki.
Kaka, kwanza wanakushauri kutokana na nyumba yako ilipokaa hapa na nature ya hii ardhi yako, tumia rangi hii.
Ndio. Ndio.
Tutakupa rangi iliyo bora zaidi. Lakini mimi niseme tu watafute hawa Furaha Hardware.
Furaha Hardware.
Alafu utakuja wewe kuwapigia simu, bwana bwana, nimepata tangazo lenu kutoka Costa TV.
Ndio.
Nimeambiwa mtanipa punguzo asilimia 10.
Mambo yatakuwa mazuri.
0718 50 29 66.
07.
Furaha Hardware ndo habari ya mjini.
Bwana, tunakupeleka sasa katika kile ambacho tunakijadili hapa.
Kabisa kabisa.
Salia nasi. Taarifa ambazo zimetufikia zinamuhusu Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, ambaye inaelezwa kwamba hivi tunavyozungumza huenda muda si muda akabwaga manyanga, lakini watu wengi wanasikitika kutokana na namna ambavyo Ahmed Ally alichokiofa pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizi wewe unazisikiaje? Maanake mimi binafsi zimenishtua kidogo kutokana na utendaji kazi mzuri wa Ahmed Ally.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kwa masikitiko makubwa sana kama hii tetesi ni ya ukweli na Simba wameridhia iwe hivyo, basi itakuwa ni tatizo kubwa sana, hasa hasa katika uongozi wa Simba. Wanaendelea kuonyesha kwamba ni uongozi wa aina gani. Ahmed Ally ni msemaji pekee ambaye anaweza akaishi sehemu yoyote duniani na akakuaminisha kwamba kuna maisha hata kama hakuna maisha. Na amekuwa akiipambania Simba katika nyakati ngumu sana, kwa sababu ndo msemaji pekee nafikiri alipita katika klabu ya Simba akikuta Simba ikiwa katika wakati mgumu sana, na ametumia akili, nguvu, taaluma na kila kitu kuhakikisha ya kwamba hii klabu ya Simba inakuwa imara moja, lakini pia inakuwa na ule umoja ambao anaupata. Lakini niseme tu amekosa sapoti kubwa kutoka kwa uongozi wa juu, Hasa hasa katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza bond ama uhusiano wa karibu zaidi wa yeye Ahmed Ally pamoja na mashabiki, kwa maana ya kuwa na wanachama walio hai, wanachama waliojisajili, wanachama wanaotambulika. Kwa muda mrefu Simba hawana huo utaratibu, kitu ambacho najua kinafanywa makusudi kabisa ili kuonyesha unyonge ama udhaifu wa klabu kubwa kama ya Simba. Lakini pia kwa sababu yeye ana mipaka yake na sehemu ambapo kuna ukomo, ndio tunaanza kuona kwamba leo hii mtu kama Ahmed Ally anakosa kabisa namna ambavyo anaweza akafanya haya mambo. Lakini mimi niseme kitu kimoja, kama kuna kosa la kiufundi Simba watalifanya ni kuachana na Fadlu Davids wakiamini kwamba ni mbaya, wakati mimi naamini uongozi wao ni mbaya. Lakini kuna kosa lingine la kiufundi kubwa linakwenda kufanyika kama kweli wanaachana na Ahmed Ally.
Lakini ukizungumza hivyo Fadlu Simba haijamwacha, ila yeye ndio ameiacha klabu ya Simba, na ndio maana zipo taarifa ambazo zinaeleza kwamba Simba waliendelea kumapproach Fadlu endelee kubaki. Sasa ukisema unashangaa vipi wakati kocha anaweza akaachwa muda wowote ule?
Mimi nitakuuliza swali moja tu, na hili swali utanisaidia kunijibu vizuri tu. Ni mara ya kwanza Fadlu Davids kutakiwa na klabu za Uarabuni? Ni mara nyingi sana, lakini alionyesha msimamo wake thabiti na akaamini project yake na akaamini uongozi uliokuwa naye na namna ambavyo yeye anaweza kupambana nao.
Hapana, sio mara ya kwanza. Naam.
Sasa chukua ya maneno yangu ninayokuambia. Fadlu Davids hajaondoka Simba kwa sababu ya malipo.
Okay.
Hajaondoka Simba kwa sababu ni klabu ambayo labda inampa wakati mgumu. Hapana, ameondoka Simba kwa sababu uongozi wa juu umeshindwa kumpa kile anachokitaka. Nataka nikukumbushe Patrick Phiri akiwa kocha wa Simba, kama una kumbukumbu nzuri, alipata matokeo yote na timu walichukua ubingwa bila kufungwa mechi hata moja, kama una kumbukumbu nzuri. Sasa leo hii kwa nini Fadlu Davids anapata hii changamoto anaipata? Phiri aliambiwa kabisa, alafu Phiri akaanza kuvimba, akaanza kuinua mabega kwamba mimi ndo champion na mimi ndo mwamba kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichotokea, yeye Phiri alivyoona kwamba anapandisha mabega, uongozi wa Simba pamoja na wale wataalamu sasa wa ile kamati ya kwao ya kuonyesha kwamba timu inapata ushindi, ikamwambia kaka, wewe unayapata matokeo sio kwa sababu wewe ni mwamba, wewe unakwenda kukamilisha kazi ambayo tulishaifanya, lakini sasa kwa sababu wewe ni kiburi, ngoja tukuonyeshe. Watu wakakaa pembeni. Kumbukumbu zako ukizirudisha nyuma, nini kilimkuta Phiri? Aliondoka bila kuaga mzee wa watu. Yuko kama unaelewa. Kwa hata Fadlu Davids, kama una kumbukumbu nzuri na familia yetu hii wanatufuatilia vizuri, wanajua ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu wanafuatilia interview tunazofanya mara kwa mara.
Okay.
Niliwahi kusema Fadlu Davids kupewa rungu la kusajili wachezaji yeye mwenyewe bila kushirikiana na uongozi ni mtego, na mtego ambao nikasema kabisa Fadlu Davids hawezi kutoboa Christmas, lakini imekuwa haraka sana, pia usikutegemea.
Ni mtego. Tena mtego mkubwa.
Leo hii Fadlu Davids akakaa anaona kabisa hii timu sio ile ambayo mimi nilikuwa nimeisajili. Hao wachezaji tayari sio wale ambao wanataka. Unajua ni kwa nini? Tayari kuna matabaka mule ndani ya Simba. Umeelewa? Yale matabaka yanampa mwalimu wakati mgumu.
Lakini sawa.
Hebu mimi na wewe tuulizane.
Ndio.
Leo hii tunakwenda kucheza labda na kule walipotoka kucheza Uswatini na hawa nani hawa Gaborone.
Gaborone.
Jonathan Sowah ni striker kukaa nje.
Hata mimi nimeshangaa.
Unavyoshangaa wewe ndivyo ambavyo unashangaa. Ndio maana nakwambiaje?
Manake
Yaani kuna kitu yule Fadlu ameondoka Tanzania. Laiti kama angepewa mic azungumze yule mzee, kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba wangechukua viboko na mijeledi wakaenda kule Masaki kuna viongozi walipojificha, maana wametoa ofisi yao katika sehemu mama wakaipeleka kule Masaki ili mafichoni, ambapo hawawezi kupata taarifa, ili mpaka ufike kule ukawatandike bakora ingekuwa ngumu. Lakini naamini haya maneno yangu, Fadlu Davids angepewa mic azungumze na wana Simba. Soma message ya Fadlu Davids aliyoaga wana Simba, kaipitia ile message, na kama kuna mtu anapata kigugumizi kwenye kizungu, iko siku nitaisoma na kuitafsiri neno kwa neno, alafu nitawapa maana ya kila neno.
Fadlu Davids ameondoka Tanzania akiwa na machungu mengi sana kwenye kifua chake.
Lakini kwenye ule ujumbe hajazungumza machungu, amezungumza furaha ya wanasimba, ameeleza jinsi ambavyo atabaki nao moyoni.
Kwanza, yes, kwa sababu anajua mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakimpa sapoti hata katika kipindi kigumu,
Ndio. Okay.
wamempa sapoti, wamepambana naye. Kasome maelezo aliyoandika kuhusu viongozi, ni mstari mmoja tu, anawashukuru viongozi basi.
Sawa. Turudi kwa huyu jamaa yetu afisa habari ambaye juzi kwenye posti zetu zilizopita hapo tulimzungumzia namna ambavyo amekuwa akitoa ushirikiano kwa waandishi wa habari.
Na kabisa.
Tukasema kwamba ikiwezekana vyombo vingine, waandishi wengine, maafisa habari wengine wajifunze kwake. Sasa kama hili ambalo linataka kutokea kwa Ahmed Ally, tuchimbe taarifa zetu. Kipi kinamuondoa Ahmed Ally Simba? Ni wakati kweli Ahmed Ally anatakiwa kuondoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi nataka niamini kwamba bado ni tetesi. Na mimi niwe kama ndugu yangu Kisugu, sitazungumza chochote mpaka nitakapoona taarifa kwa umma.
Mpaka itoke taarifa yasi.
Lakini kama kuna kiongozi alikaa chini wakajadiliana wakaona huyu hatufai tena, toka tutengeneze mfumo mwingine na huyu hatufai, amini maneno yangu, huyo ndio kiongozi wa kwanza ambaye haipendi klabu ya Simba.
Au yeye ndo wa kwanza afukuzwe.
Sio kufukuzwa tu, yani huyo ndo adui namba moja wa Simba. Kaka, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Simba inapata mateso kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wanapambana na adui wa nje, sawa sawa, alafu wanapambana na adui ambaye yuko chumbani kwao.
Okay.
Sijui kama unaelewa. Taarifa za Fadlu Davids kuiacha Simba zilikuwa mtaani kabla Fadlu Davids hajaondoka. Taarifa nyingi za Simba zinatoka zinakuja mtaani kabla hazija official. Swala la kujiuliza, mimi na wewe tuko mimi na wewe chumbani kama hivi tunazungumza, tunapanga mipango yetu. Hii taarifa ikitoka nje, sio kwamba hizi kuta ama malaika amezitoa amezipeleka nje. Kuna mmoja wetu katika hichi kikao amekisaliti kikao. Sijui kama unaelewa. Leo hii kwa nini klabu ya Yanga inafanikiwa? Kaka, chukua maneno yangu haya. Ukiona taarifa ya klabu ya Yanga imetoka iko mtaani, Yanga wana ajenda yao ya siri kwenye hiyo taarifa, wameruhusu itoke makusudi.
Lakini mbona hata Yanga na Simba kama wanafanana tu?
Kaka, nikumbushe misimu hii ya karibuni hapa, taarifa ipi ya ndani kabisa ya Yanga imevuja ambayo yes, hapa kuna chuma kilimoto kimeingia?
Ukiangalia
Yanga taarifa zinazotoka mtaani kabla wao kuzifanya official zinakuwa ni taarifa ambazo wao wana ajenda nazo, kwa wanazipenyeza kwa watu wao ili zitoke huko mtaani. Tofauti na Simba, taarifa zao. Wewe unataka kuniambia Ahmed Ally alikuwa hajui kama Fadlu Davids arudi Tanzania?
Inawezekana alikuwa hajui.
Alikuwa hajui, ila Watanzania wote huko mtaani wanajua yeye ndo hajui na yeye ndo yuko chumbani. Sijui kama unanielewa kitu na hapa.
Okay.
Mwisho wa siku Ahmed Ally alikuja airport wakati kutoka South Africa. Wamefika airport akasema kocha pamoja na Rushine pamoja na Maema wamepitia South Africa pale tulipofika pale, wamepewa masaa kadhaa tu ya kupumzika na familia zao ama kufanya moja mbili tatu, alafu watajiunga na timu. Ila kocha tunaye na tunatamba naye. Lakini baada ya siku masaa kadhaa Raja Casablanca huko wakambandika pale Fadlu Davids ndio official kocha wao. Na benchi lake lote la ufundi kaondoka nalo. Swali langu mimi, Ahmed Ally hana taarifa? Kama ni kweli hakuwa na taarifa, ndio pale kwenye hoja yangu ya msingi, uongozi wa Simba una matatizo. Kwa sababu kumnyima taarifa afisa habari wako ambaye anazungumza na wanachama wako, ambaye anazungumza na wadau wako, unamwacha anakwenda kujidhalilisha, kukataa taarifa ambayo ni official.
Lakini matatizo gani unayozungumza?
Inawezekana pia haya mambo ndio yamemfanya Ahmed Ally kuona nimewatetea kwa muda mrefu, sasa inatosha.
Sasa inatosha. Lakini ukitazama utendaji kazi wa Ahmed Ally kwa jinsi ambavyo amekuwa akiparticipate pale Simba, unamzungumziaje?
Kaka, nisikilize mimi.
Manake pacha wake yeye maisha yanaendelea kule Ali.
Hakuna Ahmed Ally alikuwa na uwezo wa kuaminisha kwamba Simba hii inakwenda kutoa ubingwa wa Afrika, na wewe ukaamini ukaja uwanjani.
Okay.
Na ukabishana na mtu ukijua kabisa kwenye timu yako na mtu kama Budo na anakwenda kukutana na watu kama kutoka Raja Casablanca huko anakutana na watu, lakini Ahmed Ally amekuaminisha kwamba tuna striker refu kuliko goli likigusa tu imo. Kuna karma ambayo Mungu amempa Ahmed Ally. Kuna namna ambavyo Mungu amemdesign Ahmed Ally kufit ule mfumo wa Simba. Simba hii inayoteseka kwa staili hii miaka 4 back to back, kufungwa mara 6 na Yanga, na kuna uwezekano ikafungwa hata mara 10 kama mfumo wao usipobadilika. Bado Ahmed Ally alikuwa na uwezo wa kuhimili mishindo, anakutana na waandishi wa habari, anazungumza nao na anatengeneza mazingira ambayo watu wote wanaondoka pale kwamba semaji amezungumza. Imefika sehemu inawezekana kama ni kweli hizi tetesi, yeye akaona kabisa sasa kila lenye mwanzo linapaswa kuwa na mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi ninaweza nikawa naizungumzia klabu, kama mimi ninaweza nikawa ndo niko front na kula mishale yote, na waaminisha watu 60,000 wanajaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sina msaidizi, ni mimi mwenyewe mwanaume ninapita na kispika mkoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa, sina wanachama ambao ninawasajili. Kumbuka nikikutajia benchi la ufundi la Yanga la kufanya kazi nje na media department yao, wewe utaogopa.
Ni kubwa.
Kuna Ali Kamwe, kuna Eliudi Shayo, Privadinho, kuna huyu nani huyu bwana mdogo mtangazaji huyu ambaye alilia kwenye harusi Alwatan, kuna wale wapiga picha yani, alafu kuna hawa mainfluencer, alafu kuna hawa mashabiki wa Yanga ambao ni wanachama, alafu kuna wale vikundi vya hamasa.
Alwatan. Alwatan.
Yani kuna cabinet imetengenezwa jumlisha na hizi media nyingine zote ambazo ni kama zinamilikiwa na klabu ya Yanga. Sio kama unaelewa. Sasa upande wa pili ukija huku kuna mwanaume mmoja amesimama peke yake, ana uwezo wa kutingisha hii timu nzima ambayo kwa upande wa pili. Kaka, nguvu anayotumia Ahmed Ally kusimama na bendera ya Simba, saluti kwake.
Saluti kwake.
Lakini pia kumbuka, huyu mwanaume ndo anayekujazia uwanja, ndo anayewaaminisha watu kwamba hii Simba sio mbovu.
Ndio.
Yes, anajua ukweli. Kwa jamani, niaminini mimi, tuna timu, njooni uwanjani.
Lakini Simba wana timu au hawana timu?
Simba wanayo timu ya mpira kwa mchezaji, lakini hawana timu ya ushindani.
Teamwork.
Sasa nataka sasa niwape familia darasa. Unaona hii mikono? Huu mkono nikiushika nikitaka kuvuta hichi kidole ama kuuvuta wote ni rahisi.
Ndio.
Lakini kaka, nikifanya huu mkono hivi, nikaubana hivi, kaka, hakuna kidole utakachokivuta hapa.
Imeisha.
Lakini nikifanya hivi kuvuta kimoja, kukata, kukivuta, kukitegua ni kazi rahisi. Lakini kaka, nikifanya hivi, nimejishika hivi, hii ndo timu kaka, na hii ndo Yanga Afrika.
Kwa hiyo Simba haina hiyo.
Simba haina timu. Na nikisema timu simaanishi timu ya wachezaji, kwa sababu timu ya mpira sio wachezaji 11. Timu ya mpira ni kuanzia benchi la ufundi wanakuwa kitu kimoja, sawa sawa. Mashabiki wanakuwa kitu kimoja. Yaani wachezaji ni watu wa mwisho kabisa. Uongozi kuanzia juu kwa rais wa heshima mpaka mlinzi pale getini wanakuwa kitu kimoja. Alafu hapa mwisho kabisa hapa unakuja kumwagia chumvi juu kidogo pale, ndio unakuja kuwa timu ya wachezaji. Wale wote wanaangalia wanakuwa hii ndio timu ya mpira.
Kwa hiyo ndio.
Sasa nakupa mfano ulio hai. Mzee wangu alisema kitu kimoja baada ya dabi, tulikubaliana marefa hawa watoke nje.
Mzee yupi? Maanake wazee wako wengi.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba anasema tulikubaliana marefa watoke nje,
Okay. Sawa. Ndio. Inakuwaje?
lakini sisi tumeletewa marefa ambao wako ndani.
Kwa nini?
Kwa nini? Nikuulize mimi leo, ingekuwa Yanga ndo wamefanyiwa hicho, sisi hatujui, tunanukuu kauli ya mwenyekiti. Kama ni kweli ingekuwa Yanga wamekubaliana kwenye kikao, bwana, kuanzia sasa dabi yetu mashabiki marefa watoke nje. Sasa mbona ametuletea marefa wengine? Kaka, Yanga isingecheza.
Hapana.
Nisikilize mimi.
Acha maneno.
Nisikilize mimi.
Yaani kwamba wa Yanga.
Nisikilize mimi kaka, nisikilize mimi. Yanga wasingecheza. Sisi tulikubaliana kwenye kikao kwamba marefa wa dabi wasitoke ndani. Siku ambayo tu pap wametoka Kayoko, mwenzake Arajiga, Mkono, sio nani yule, hawa ndio marefa kwenye mechi yetu. Ungeona kuna bandiko pale.
Mechi hii hatuchezi kwa sababu imekiuka. Na nikwambie kitu kimoja, Yanga wako hivi. Ndio sana nataka niwaambie familia kuhusiana na timu sasa ya mpira ama timu, tukizungumzia timu tunamaanisha nini? Nikurudishe nyuma, alafu ndo nitarudi hapo kwenye hiyo agenda. Wakati Yanga inagomea dabi ile ikisema kwamba hatuchezi, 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 hatuchezi ngo, kama unakumbuka nzuri. Kaka, ile haikuwa taarifa ambayo alikuwa anasema Engineer Hersi kama rais peke yake.
Okay.
Ile ni taarifa kila kutana na mwanachama wa Yanga, hata ukienda na njilinji ndani ndani huko porini, kwa maana shabiki wa timu gani wewe Yanga bwana, kuna mechi
lakini la mwamuzi wangeingiza timu.
Ndo nataka nije hapo sasa.
Ndio.
Kuna mechi bwana telefoni akasema sisi hatuchezi. Kwa nini? Kwa sababu ile ni timu ya mpira.
Spirit,
yani wameungana, wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo wakisema tunakwenda kulala, tunakwenda kulala. Sasa
kwa hiyo Simba haipo.
Haipo hiyo Simba, ndio inaweza kitesa na haiwezi kuwepo kwa sababu timu ya mpira ya Simba ina kamati ya usajili. Nataka nikupe siri kidogo. Ina kamati ya usajili. Hii kamati ya usajili kaka, ndio ile kamati ambayo watu wanaishi mule ndani.
Okay.
Watu wanalelea familia zao mule ndani, watu wanakula 10% kule ndani, watu wanakisha vitu vyao vinaenda mule ndani. Na ndio maana siku ambayo Fadlu Davids alikabidhiwa rungu la kusajili, nilikwambia na familia niliiambia huu ni mtego, na kwa staili hii Fadlu Davids atoboe nani Christmas hapa. Kiko wapi? Huyu hapa hayupo sasa hivi kwa sababu kaja Casablanca. Kwa nini? Kwa sababu kuna maisha ya watu umeagusa moja kwa moja. Da Yanga African kaka, msajili ni mmoja tu. Mastermind Engineer Hersi Said. Sasa kutokea hapo Yanga isipofanya vizuri, mtu akumuuliza wala upate shida. Kaka engineer, ulituaminisha kwamba wachezaji ni watu, tunafika. Kikao kinaitishwa pale, mahojiano yanafanyika, anajieleza, anaingia tena msituni, timu inaendelea. Simba tuulizane mimi na wewe, Simba ifanye vizuri. Nani anaulizwa? Tutasikia wanampa lawama mzee Mangungu ambaye hahusiki kwenye usajili, mzee wa watu.
Ndio.
Hana chochote anachokifanya kwenye usajili. Wanasajili watu wengine huko ila Simba ikifanya vibaya tu anatafuta Mangungu. Lakini aliyewaleta wachezaji ni nani? Kwa hii kamati ya usajili ndo tatizo namba moja kwenye klabu ya Simba.
Okay.
Matatizo mengine kaka nitaendelea kuwapa familia kadri tunavyozidi kuzungumza, lakini niseme hivi, klabu ya Simba kama itafanya kosa la kuruhusu Ahmed Ally aiache kama msemaji klabu ya Simba, amini maneno yangu, hii dhambi itawatafuna kama dhambi ya Barbara Gonzalez inavyowatafuna.
ndio Okay.
Dhambi hii jasho alilolitoa, kama ni yeye mwenyewe kaamua kunyoosha mikono juu kusema jamani, inatosha. Ila kama kuna nguvu nyingine inayotumika, inawezekana kuna sehemu anakanyaga, watu wanaona kuna sehemu kijana anakanyaga waya, wakaamua kumvunja miguu asitembee, aondoke kabisa. Kaka, hii klabu itapata mateso, na inawezekana Simba Yanga akajipigia huyu na Azam huko alipo akija akaanza kujiokotea huyu, mpaka siku ambayo wataamua kusema ukweli. Klabu ya Simba haina tatizo lolote zaidi ya uongozi.
Sasa kwenye uongozi hapo wafanye nini? Kwamba pengine wajiuzuru, uachie ngazi au wafanyeje?
mimi ni
Kwa sababu waliochukuliwa mara hii kuingia pale tayari ni watu wa mpira. Yupo yule Chiko yupo, wale wadogo wadogo, lakini yupo, achana na huyu Barbara Gonzalez, lakini kuna yule Magoli yeye sasa ndo mwenyekiti.
Kaka,
ni mtu wa mpira kweli kweli yule.
Nisikilize
kuna huyu ambaye ana nani yake hapa.
Kaka nisikilize mimi.
Maeneo ya Goigi hapa.
Kaka nisikilize mimi. Kaka nisikilize mimi. CEO wa Simba.
Mkwabi.
CEO wa Simba hana sauti.
Okay, na nafahamiki, watu wengi hawamfahamu. Hivyo dada nani sio namuita?
Zubeda.
Zubeda. Yaani
Hana sauti. Sasa
lakini Zubeda mbona Babla alikuwa anafahamika?
Kwa sababu alikuwa anafanya kazi.
Au nafasi ya Zubeda wamweke Babla.
Kaka, Simba hii unayoiona hii, CEO wa ile club, kwa sababu CEO ndio mtendaji mkubwa, ndio mtendaji mkuu wa klabu. Babla aitengenezewa zengo kwa sababu alikanyaga kila kona, yani alipita, yani alifika akakuta nyumba chafu, Akaanza kuisafisha nyumba. Alafu kama CEO akawa anaweka utaratibu, kuanzia leo chai tutakunywa saa 2 asubuhi, chakula cha mchana saa 7, tutakula chakula cha usiku saa 2, saa 4 kamili kila mtu apumzike, kesho tuingie kazini tufanye 1 2 3. Ule mfumo ule, kwa sababu kuna watu wana maslahi yao mule ndani, wakaona wewe usituletee hizi habari. Hizi habari zako hizi haziwezekani hizi. Sisi tushazoea hapa tunakula asubuhi mara mbili ujue. Tukiamka saa 12 tunakunywa chai chukuchuku, saa 2 tunakunywa chai na vitafunio, muda fulani tunafanya hivi mpaka tunakwenda kulala muda tunajisikia, usitupangie. Kwa hiyo yaitengenezwa mazingira kwa sababu alikuwa anasafisha. Na kaka, kipindi kile ndo Simba iling'aa barani Afrika. Na tayari Barbara Gonzalez alikuwa ameshaingia katika mizizi ya mpira wa Afrika.
Mpaka anapiga picha na kina Samuel Eto'o.
Sio kupiga picha tu kaka, tayari alikuwa ameshaanza kuona na kupewa nafasi kwenye baadhi ya vyeo vikubwa, kama ambavyo engineer anatamba sasa hivi. Engineer anatamba sasa hivi kama rais wa klabu ya Yanga, kama rais wa klabu ya Yanga, si ndio? Lakini pia wakati huo ana kofia nyingine ya ziada kama rais wa vilabu vyote barani Afrika. Kaka, wewe sio mtu mdogo. Nakumbuka aliyempa hiyo cheo sio mtoto kutoka Nanjilinji na Mtumbo hapa, sio kuna hapa, sio hapa Kishumundu.
Aliyompa cheo sio Jemedari Saidi.
Sio Jemedari Saidi. Kaka, hicho cheo kapewa na watu wenye ngozi nyeupe, Waarabu walikuwepo. Wakaona hichi kichwa hichi kinaweza hii kazi, kikampa. Watu wakapewa ile akapewa ile nafasi. Kwa mwisho wa siku Barbara Gonzalez ndiko alikokuwa anaelekea. Tayari alikuwa ashaanza kuaminika, alikuwa ameshaanza kuelewa mpira, siasa za mpira wa Afrika, amezama ndani, anaelewa vitu vyote vya kwenye mpira tayari. Sasa akitaka kutransform ile kuingia upande wa pili sasa changamoto, kwa sababu ukihamisha ule uhalisia huku unagusa maisha ya watu. Kuna 10% za watu unazigusa. Kuna watu unagusa maisha yao ya kila siku, watu wakaona tatizo hili, akimea pembe atatusumbua huyo. Watu wakala miguu.
Okay.
Simba ikaanza kuteseka kutokea pale. Fuatilia anguko la Simba lilianzia wapi? Anguko la Simba ni siku ambayo Barbara Gonzalez aliacha ofisi.
Aliacha pale.
Baada ya hapo akaenda, hajawahi kuja CEO mwingine. Simba alisha kusajili CEO hapa, wakamtambulisha. Baada ya hapo hajulikani alikuwa anafanya kazi gani.
Yule nchi gani, si yule Rwanda, si Burundi huko.
Mburundi, Rwanda yule. Akaja akapotelea pasipojulikana, tukapewa CEO mwingine anaitwa nani huyu? Kakaangu huyu bwana huyu. Akaja hapo kuna CEO mwanaume alikuja Kabla dada pesa.
Kabla huyu dada. Okay.
Akaja CEO mwingine huyu, naye akafanya mambo yake anaweza kufanya kwa sehemu yake, lakini sasa mimi niseme kitu kimoja. CEO wa sasa hivi wa Simba, kama kuna kipindi ambacho anatakiwa kuchukua credit na kuonyesha ukomavu, anatakiwa ampigie simu Barbara Gonzalez amuulize alipita njia gani kusafisha nyumba, ili ikiwezekana na yeye asafishe nyumba kuinusuru Simba.
Lakini CEO
La sivyo, sababu CEO ndo mtendaji mkubwa.
Ila hana uwezo zaidi ya mwenyekiti.
Kaka, CEO ndo mtendaji mkuu.
Hivi CEO na mwenyekiti yupi mkubwa?
Mwenyekiti ana nafasi yake na anaheshimiwa.
Sasa wale si ndio vigogo wenyewe?
CEO ndo mtendaji mkuu wa kazi zote za taasisi.
Sawa.
Sasa kama mwenyekiti yupo akileta ugumu, inabidi amueleze CEO huu ugumu unaleta kwa sababu hii na hii na hii. Ndo hicho ninachokisema kwamba Simba shida sio wachezaji.
Ni management.
Shida ni uongozi, tena uongozi kutoka juu, kwa sababu hata hii bodi ambayo imewekwa hii bodi ambayo imetengenezwa sasa hivi ni sawa na Mo kumuita Mohamedi au Mudi kumuita Mohamedi. Umeelewa? Haya yote ni kwa sababu waliokuwa huku wamehamishiwa, wamewekwa huku. Aliyekuwa mjumbe kawa mwenyekiti, aliyekuwa mwenyekiti sasa hivi ni mjumbe, aliyekuwa huku kawekwa kule. Kwa nini? Hawa ni watu ambao walitakiwa kukaa na kuisaidia Simba, wali prove wrong. Kwa nini unawarudisha kwenye mfumo?
Sawa.
Ina maana kuniambia katika uongozi, katika wanachama wote wa Simba hakuna viongozi ambao ni thabiti na sahihi kweli kweli. Chukua maneno yangu ninayokuambia, Simba wasipobadilisha mfumo wa uongozi, hata aletwe Pep Guardiola kwenye ile klabu ya Simba Hawatoboi.
hawatoboi. Haya basi, asante sana mtazamaji wetu katika matangazo haya, na leo tunaairisha hivyo. Kesho tutaendelea. Hapa katikati zipo stori nyingi ambazo tutakuwa tukikupakia ama tukizipaki katika chaneli yetu bora kabisa, lakini leo nadhani umepata mazito ambayo yanamuhusu Ahmed Ally, lakini kwa ujumla wake wekundu wa Msimbazi Simba. Asante sana, endelea kuwa nasi mwanafamilia mwenzetu. Ndio.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.